Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fih mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'tayta ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. والصلاة والسلام على البشير والنذير رسول الله محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وتم التسليم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'd, tunaendelea na nasaha zetu kwa akina mama, na hiki ni kikao cha pili, almajlisu thani fi silsilati alkalimat alilmiya fi bayani alhuquq alzawjiyya. Tupo katika mlolongo wa maneno mazuri ya kielimu katika kubainisha haki za kindoa. Wiki iliyopita tulianza sehemu fulani ya mazungumzo yetu katika kutaja haki za mke ambazo anatakiwa kuzipata kutoka kwa mumewe. Tukaishia haki ya saba, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea na haki ya nane mpaka pale ambapo muda wetu utaisha. Alhaqu thamin, haki ya nane, adamu farkiha bin nadhari ila masawiha duna mahasiniha, ni kutomchukia mwanamke kwa sababu ya kutazama mabaya yake tu pasina kutazama mazuri yake ambayo anayafanya. Haki ya nane ni kutomchukia mwanamke kwa sababu ya kutazama mabaya yake tu pasina kutazama mazuri yake ambayo anayafanya ndani ya nyumba. Amepokea al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake Sahihi Muslim hadithi nambari 1469 kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira, muumini wa kiume asimchukie muumini wa kike. In kariha minha khuluqan, akichukia kutoka kwa muumini huyo wa kike tabia fulani, radhiya minha akhar, basi ataridhia kutoka kwa muumini huyo wa kike tabia nyingine. Kwa maana Mwanaume ndani ya nyumba asimchukie mwanamke kwa sababu ya tabia fulani ambayo iko nayo, ikawa tabia fulani haimridhishi, ikawa ndio sababu ya kumchukia mkewe. Asimchukie kwa hilo, kwa sababu ikiwa ana tabia fulani ambayo inamchukiza, basi inatakiwa atazame upande wa pili, pia ataona ana tabia fulani ambayo inamridhisha. Mwanamke huyo hawezi kuwa na mabaya tu. Kinachotakiwa lile baya lake ambalo linamchukiza alifute kwa jema ambalo linamridhisha, ambalo analipata kutoka kwa mkewe. Ndiyo maana hadithi hii. Al-Imam An-Nawawi Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha hadithi hii akasema, ay yanbaghi alla yubghidaha li'annahu in wajada fiha khuluqan yakrahu wajada fiha khuluqan mardiya, bi an takuna sharisata al-khuluqi lakinaha dayinatun au jamilatun au afifatun au rafiqatun bihi au nahwu dhalik. Al-Imam an-Nawawi ndani ya Sharh Sahihi Muslim anasema maana yake inapasa kwa mwanaume asimbugudhi mwanamke, kwa maana asimchukie mwanamke, kwa sababu mambo yalivyo, akipata kwa mwanamke huyo tabia fulani ambayo inamchukiza, basi pia atapata kwa mwanamke huyo tabia fulani ambayo yenye kumridhisha. Mfano, akiwa ni mwanamke ambaye ni mbovu wa tabia, yawezekana kwamba ni mbovu wa tabia, lakinaha dayinatun, lakini yeye huyo mwanamke ni mwanamke ambaye mwenye dini, ni mwanamke ambaye anashikamana na dini, au jamilatun, au ni mwanamke mzuri, au afifatun, au mwanamke ambaye mwenye kujihifadhi, mwenye kujichunga, hafanyi uzinifu, hatembei uchi, ni mwanamke ambaye mutahajiba, mutadayina, afifa, au rafiqatun bihi, au ni mwanamke ambaye ni rafiki yake, kwa maana ni mpole kwake, anamhurumia, au nahu dhalik, au mfano wa hayo ambayo yametajwa. Yawezekana kuwa ni mwanamke kweli ana tabia fulani ambayo mume haimridhishi, lakini mume huyu kama atachunguza ataona pia mwanamke huyu ana tabia nyingine nyingi tu nzuri ambazo zinaridhisha. Yawezekana kwamba ni mwanamke ambaye anawapatiliza sana watoto, yuko vizuri katika upande wa dini, yuko vizuri katika upande wa kujihifadhi, ni mwanamke ambaye mwenye huruma na mmewe, ni mpole, ana heshima, lakini pia ana tabia fulani ambayo mmewe haimridhishi, labda mchafu. Maana kuna baadhi ya wanawake wana damu ya bata, yani yeye ni uchafu tu, yeye mwenye mchafu, nyumba yake chafu, wanaye wachafu, lakini madrasa mashallah ni mtu mwenye kichwa kizuri, amehifadhi Qur'ani, durus anazifuatilia kweli kweli, darasa haimpiti. Kadhalika ni mtu ambaye mwenye huruma kwa mmewe, lakini mmewe akitazama katika upande wa usafi anamuona kwamba hayupo. Sasa Hili ambalo moja linamkera mmewe, basi alifute au alinyamazie kwa haya mazuri mengine ambayo anayaona na anayapata kutoka kwa mkewe. Na huo ndio uhalisia. Hakuna ambaye anakosa kasoro katika wanawake. Utaona kwamba huyu ana hili lakini hana lile, na yule na lile lakini hana hili. Kwa hiyo kinachohitajika kwa wanaume ni subra na uvumilivu, na kujua kwamba wanawake hawajakamilika. Kuishi kwa kufanya muwazana baina ya mabaya na mema. Na ndio maana al-Imam al-Allama al-Sheikh Ali ibn Sultan Muhammad Al-Qari wakati anasherehesha hadithi hii kwenye kitabu chake Mirqatul Mafatih mjaladi wa 6 ukurasa 389 anasema qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yafrak nafyun fi ma'na an-nahyi. Kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema asimchukie muumini wa kiume kumchukia muumini wa kike, tamko hili limekuja kwa njia ya kukanusha, lakini katika maana ya kukataza. Ai, kwa maana la yanbaghi lirajuli an yubghidaha lima yara minha fayakrahuhu, haipasi kwa mwanaume kumchukia mwanamke kwa yale ambayo anayaona kutoka kwake katika tabia mbaya ambazo yeye anazichukia. Li'annahu in kariha shay'an radhiya shay'an akhar, kwa sababu mambo yalivyo, akichukia kitu fulani basi ataridhia kitu kingine. Faliyuqabil hadha bidhak, aoanishe hili kwa lile. Wafihi isharatun, na ndani yake kuna ishara ila anna sahiba la yujadu biduni aibin, kwamba rafiki hawezi kupatikana pasina kasoro, pasina aibu. Hakuna rafiki huyo. Fa in arada shakhsu bari'an min al-aibi yabqa bila sahibin, akitaka mtu rafiki ambaye ametakasika na kasoro, basi atabakia pasina rafiki, kwa sababu hakuna rafiki huyo, hakuna rafiki huyo. Kadhalika al-Imam al-Allama Ibn al-Uthaymin akasema lianna an-nisaa qasiratun fil uqul wa qasiratun fid din wa qasiratun fit tafkir wa qasiratun fi jami'i shu'unihin fa innahunna khuliqna min dhila'in. Sharhu Riyad as-Salihin mjaladi wa pili ukurasa wa 133. Anasema kwa sababu wanawake ni wapungufu katika akili, kadhalika ni wapungufu katika dini, na ni wapungufu pia katika kufikiria, kadhalika wapungufu katika mambo yao yote, kwa sababu wao wameumbwa kwa ubavu, wao wana upungufu. Kwa hiyo wavumiliwe tu, kwa hiyo wavumiliwe. Na hili kuna baadhi ya wanawake wanachukua kama fursa, wanakosea maksudi, afu kimuuliza anakuambia sisi tuna upungufu. Yaani avuruga vuruga mambo kwa hoja kwamba wao wana upungufu. Sasa hili si la sawa. Hili limaanishi kwamba wewe ifike mahali uvuruge tu, yani ujifanyie tu, utoke nyumbani pasina ruhusa, usimtii mumeo. Ukiulizwa sisi tuna mapungufu, hamna utaratibu huo. Utaratibu huo haupo. Utaratibu huo Haupo. Hapa anazungumzwa mwanaume kwamba wewe ulivyoumbwa vyovyote itakavyokuwa huwezi kuwa sawa na mwanaume. Kwa hiyo zile kasoro ndogo ndogo zile akuvumilie, na wewe huku jitahidi kukaa sawa, kuangalia kwamba mmeo kitu gani anakitaka umfanyie, na kitu gani anakichukia ukiache. Watakiwa kuwa hivyo, watakiwa kuwa hivyo. Al-Imam Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di anasema wannasu fi hadha thalathatu aqsamin, watu katika hili wamegawika sampuli tatu. A'lahum man lahadha al-akhlaq al-jamila wal mahasina wa ghadda 'anil masawi'i bil kulliyya wa tanasaha. Anasema katika hao watu watatu, yule wa juu wao kiutukufu ni yule ambaye mwenye kuyatazama au mwenye kutazama tabia njema, mwenye kutazama al-akhlaq al-jamila, tabia njema, wal mahasina, na mambo mazuri. Yeye anachotazama kwa mkewe, anatazama zile tabia njema na mambo mazuri, wa ghadda anil masawi bilkulliya, na akayafumbia macho mabaya kwa ujumla. Yeye hatazami kwa mkewe isipokuwa tabia njema na mambo mazuri basi. Yale mabaya na kasoro ambazo zinapatikana kwa mkewe yeye anazifumbia macho, watanasaha, na anajisahaulisha. Huyu ndiye ambaye amewapita wanaume wote kwa tabia njema na yuko juu kwa fadhila. Wa aqalluhum tawfiqan wa imanan wa akhlaqan jamila, na anasema na mchache wao katika wanaume, mchache wao katika wanaume kwa kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kiimani na kwa tabia njema, man akasa alqadhiya, ni yule ambaye amegeuza kadhia, kapindua masala. Fa ahdara almahasina, akayaporomosha mema yote ya mwanamke, mahma kanat, vyovyote atakavyokuwa. Waja'ala almasawia nasba ainaihi, na akayafanya yale mabaya ya mwanamke mbele ya macho yake, kwa maana akayaweka yale mabaya ya mwanamke mbele ya macho yake. Warubbama maddadaha wa basataha wa fassaraha bidhununin, na huenda akayavuta akayarefusha hayo mabaya ya mwanamke na akayakunjua hayo mabaya ya mwanamke na akayafasiri kwa dhana nyingi hayo mabaya ya mwanamke, wa ta'wilatin, na kwa ta'wili nyingi, tafsiri nyingi ambazo taj'alu alqalila kathira, tafsiri ambazo zinafanya jambo dogo kuwa ni kubwa. Kama huwa alwaqi, kama ilivyo uhalisia, kama ulivyo uhalisia katika jambo hili. Kwa maana kwamba kuna baadhi ya wanaume wao kazi yao ni kuangalia mabaya ya mwanamke tu basi, yale mema yote yeye hayazingatii. Vyovyote atakavyokuwa yeye anayaporomosha yale mema. Akifanya jambo dogo basi atazungumza hapo kutwa mzima na atarefusha hilo baya kiasi ambacho jambo dogo linakuwa kubwa kwa sababu ya gubu, kwa sababu ya taabu alokuwa nayo na kutotazama mazuri ya mwanamke ambayo anayafanya. Wanaume sifa hii ni wanaume ambao wako chini kwa tabia njema na wako chini kidaraja na wameshindwa kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Walqismu thalith, na kigao cha tatu, man lahadha al-amrain, yule ambaye anatazama yote mawili, wawazana bainahuma, na akayapima yote mawili, baina ya tabia njema na tabia mbovu. Wa amala zauja, na akamiliana na mwanamke bimuktadha kulli wahidin minha, kwa mahukumiwa ya kila kimoja katika hayo mawili. Lakini yeye ametaja tu kwa jumla hapa, minha, hakusema minhuma. Wa hadha munsifun, na huyu anahesabika kuwa ni mtu mwenye uadilifu. Walakinahu qad hurima alkamal, lakini mambo alivyo yeye amenyimwa ukamilifu. Kwa maana watu katika jambo hili wamegawika sampuli tatu. Katika jambo la kumchukia mwanamke kwa sababu ya tabia fulani aliyokuwa nayo, watu wapo makundi matatu. Watu wa aina ya kwanza ni watu ambao wako juu kwa daraja, na hawa wamewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wale ambao wao kazi yao ni kutazama mazuri tu ya wanawake na mema ya wanawake, ama yale mabaya wao hawana taimu nayo, wanajisahaulisha nayo. Hawa ndio watu ambao wako juu kwa daraja na ndio wanaume bora kuliko wanaume wengine. Watu aina ya pili ni watu ambao wako chini kwa daraja, ni watu ambao wamenyimwa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wale ambao wamepindua jambo, wao wanatazama mabaya ya mwanamke tu basi, hatazami mazuri ya mwanamke. Anampatiliza mwanamke wapi kakosea ili amseme, wapi kakosea ili amlaumu. Yeye ni mtu mwenye gubu, mwenye tabu, shida, muda wote anagomba tu yeye, hana maelekezo yeye, kwa sababu siku zote anatazama mabaya ya mwanamke, hatazami mazuri ya mwanamke. Hawa ni katika wanaume ambao wanahesabika wanagubu na wako chini kwa daraja. Daraja ya tatu ni mwanaume ambaye anapima baina ya mabaya na mema na akaamiliana na mwanamke kwa mahukumio ya kila moja katika hayo. Huyu anahesabika kuwa ni mwenye uadilifu, lakini amenyimwa ukamilifu. Tukirudi katika mada, yatakiwa mwanaume asimpatilize sana mwanamke katika baadhi ya makosa ambayo anayafanya, kwa sababu ndivyo walivyoumbwa. Hawezi kunyooka kama rula. Ni watu ambao wameumbwa katika njia ya kukosea. Cha msingi kwa mwanaume ni kumrekebisha mkewe kwa njia sawa, kwa usulubu wa sawa, kwa maelezo ya upole na utaratibu, na kuvumilia kasoro ambazo zinapatikana kwa mkewe, na kujifariji kwa mazuri ambayo yapo kwake. Yawezekana kweli kuna tabia fulani inakukera, lakini ndiyo ambaye anakuzalia watoto ambao unawapenda, ndiyo ambaye anakuzalia watoto ambao unawapenda, ukajisifu na vidume mimi mpaka sasa na vidume vitatu au vitano au sita, ni yeye ambaye amekuzalia. Mashaallah, mwanangu kashahifadhi msahafu sasa hivi. Ndiyo, lakini ni yeye ambaye amekuzalia. Anakupikia, unakula, unashiba, anakufulia. Tazama hayo ambayo anakufanyia katika mambo mazuri, basi hayo mabaya ambayo yako nayo, mabaya ambayo yapo kwake, mvumilie na mrekebishe kidogo kidogo.
Unasikiliza Mashobe Media.